Ibada zetu Mavueni zitakuja kuanza tarehe 4 tukija meza ya Bwana hapa. Tarehe 4 mwezi wa pili ndio tutaanza ibada zetu za Mavueni tukija meza ya Bwana hapa. Tarehe 4 mwezi wa pili ndio tutaanza ibada hapa Mavueni. Tarehe 4 mwezi wa pili ndio tutaanza ibada hapa na itakuwa ni meza ya Bwana. We are having more than almost 1.5 months, lakini ni kipindi ambacho ninakuwa nacho na Mungu. Utapata adverts kwa TV, kwa YouTube, kwa Facebook. Kwa muda huo wote ni vyema nikujulishe na wale ambao wanatoka sehemu zingine za mataifa mengine, ni vyema wapate ujumbe huu mapema. Mtu anaweza kujipanga mapema mpaka wakati huo, kuanzia sasa mpaka tarehe 4 mwezi wa 4, mwezi wa pili, mtu anajipanga vizuri kama unakuja. Kwa wale ambao wako sehemu zingine taifa la Kenya, wanaweza kuenda kwa branches zetu, nimewapa ruhusa. Branches zetu, nambari za wachungaji zimekuwa pinned kwa YouTube, nadhani wataziweka kwa Facebook pia na kwa TV pia. Ukipigia hao wachungaji watakwambia wako wapi. Kwa sasa nimewalea na ni watu ambao wananisikia, na nitakuwa nawaita once in 1 or 2 weeks, ninawaombea wanarudi huko kuwahudumia. So it is very important ujue for 1.5, almost 1.5 months, mimi niko katika maombi pamoja na Pastor Sarah, na ni kitu ambacho Mungu ameiweka wakfu na ameniambia nifanye, na nilijulisha watu kwamba isitatize mtu. Kwa nini utumike wakati ambapo Mungu akikwambia njoo uongee na mimi hutaki? What are you going to tell people? So najua mtu anaweza akauliza maswali mengi, but why is it that you are happy when God anoints you, but when he tells you come talk to me, let us talk, I want to give you something new, you are not ready? So it means you are lying. Au kuwa unamwambia Mungu kweli, you could obey him. Obedience is obedience. No one day God told Saul through Samuel, you go and wait for me for 7 days. Wait until I come. Don't do anything. But Saul said, does not God want a sacrifice? So we are going to offer sacrifice. God only wants sacrifice. And when Samuel arrived, he asked Saul, what is this you are doing? Saul told him, we were offering sacrifices to God. And Samuel asked him, who told you to do that? Na Sauli akamwambia, si Mungu anataka sacrifice. You know, obedience is better than sacrifice. When God speaks, you listen to him and you obey him. Let him teach you and teach you more. Thank you so much for joining us.